Mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa visa, mikasa na mambo mbalimbali yanaendelea kutokea katika chaneli hii. Tuko na Sista Salama mbele yako hapa. Unakumbuka vizuri ni dada ambaye aliweza kuachwa katika mlango wa nyumba Mama Hadija mara baada ya shida kadha kadha kuweza kutokea, kubwa kuliko akiwa anatakiwa kuweza kutibiwa. Ni binti ambaye ameweza kuparalyze upande mzima, yani upande mzima wa function, na design kama umeanza kuweka hali ya kuoza hivi. Kwa hiyo Mama Salama aliweza kumleta ili aweze kutibiwa. Imani ya Mama Salama ni kwamba binti huyu amelogwa, si ugonjwa wa kawaida. Kwa tumejaribu kuweza kuzungumza naye hapa, tumeweka kambi hapa hapa nyumbani kwa Mama Hadija tuweze kufahamu mengi. Dada Salama, habari yako?
Nzuri.
Mzima?
Mzima, sijui nyinyi.
Ase wazima kabisa. Tunaona sauti yako ni ndogo sana. Vipi, kuna shida gani?
Kama unavyoniona hapa navyojisikia, najisikia vibaya.
Huwezi kuzungumza hata kidogo, kuongeza sauti kidogo, labda pengine wasikilizaji waweze kutambua hata mawili matatu?
Nitajitahidi kuongeza sauti.
Ndio. Sasa dada Salama, imekuwa kuwaje mpaka nakuja kuleta ugomvi na mama yako katika nyumba ya watu asubuhi asubuhi?
Mi sijui, mi nilikuwa nimekaa zangu nyumbani. Mama akaniambia, Salama inuka, twende huko.
Ndio.
Mimi nikasijajua tunakwenda tunaelekea wapi. Ndio mama ghafla akanileta hapo. Aliponileta hapo ndo kama hivyo unavyoona wameanza tena makelele.
Lakini mama anavyokuleta wewe kujua unaelekea wapi?
Hakuniambia. Mimi aliniambia tu Salama inuka twende huko. Kwa hiyo nikajua tu kuna sehemu nyingine naenda ya kawaida.
Ila njia ya kwenda kwa Mama Hadija bila shaka wewe si unaifahamu bwana.
Naifahamu.
Sasa hukuona kabisa kwamba huku tunaelekea kwa Mama Hadija?
Tunapopita hiyo njia ndo nimeelewa, lakini pale anavyonitoa nyumbani hakuniambia tunaenda wapi.
Okay. Wakati ugomvi unatokea, tulimwona Hadija, mke mwenzio yule. Alitoka na maji na design kama na silaha nyingine ambavyo alitaka kuweza kukurushia. Uliweza kumuona?
Mimi tu nimekaa tu pale kama vile nilikuwa nimekaa. Ghafla tu nasikia wao, maana alivyotoka tu nimsikia tu sauti anaongea. Ghafla nikamsikia mama ndo akawa anamsukumiza na yule mama Hasani wakawa wanamwambia ingie ndani.
Kwamba wakawa wanamsukumiza anataka kumwambia aingie ndani. Okay. Mama yako hamjawahi kukaa hata mara moja kuweza kuzungumza labda nini ambacho alikuwa anakitaka kwa Mama Hadija?
Yeye tu mama alivyoenda kule, hiyo sehemu alipoenda, akaambiwa kwamba hichi kitu kanifanyia Mama Hadija. Kwa hiyo mama tokea siku ile alikuwa anamtafuta tu Mama Hadija aongee naye.
Aongee naye. Kwa hiyo alikuwa anataka kulipa kisasi.
Sijajua yeye sasa.
Okay, sawa. Umesikia swala la Hadija kwamba ameweza kuwekewa sehemu za siri za kiume,
Mimi nimesikia nilipokuja hapa leo.
na tunasikia mama yako ndo ameenda kwa mganga kwa ajili ya kufanya hivyo ili kulipa kisasi. Umesikia hiyo?
Nimewasikia wanavyoongea, ila mimi sina kwamba nikasikia mia mia kwa mamangu ndo kafanya hicho kitu.
Na sasa hivi ina maana wote wawili mpo kwenye shida. Wewe upo kwenye shida hiyo, Hadija yuko kwenye shida ile ambayo inaweza kumpata sasa hivi. Unaonaje hilo kwanza, unalizungumziaje?
Nazungumzia upande mwingine, sio ni kitu kibaya kukaa kwenye shida hivyo wote.
Okay, sawa. Na hali yako saizi ipoje?
Sasa hivi namshukuru Mungu kidogo. Yaani hata mkono hivi, unaona kuinua hivi mkono naweza.
Saizi unaweza kuinua kidogo.
Ila kutembea bado sijaweza kutembea vizuri.
Maana tuliambiwa uliparalyze upande mzima mpaka maeneo ya nyonga. Nyonga kwenye maeneo ya kiuno inakuwaje huko?
Kama nilivyokuambia ni siku ile huku, yani kama kuna ganzi. Ila sasa hivi tokea mama alivyokuwa ananipa zile dawa, sasa hivi kidogo nasikia hali fulani hivi, ila bado haijakaa vizuri kwa upande huu kama upande huu.
Kwa saizi kuna afadhali kidogo. Okay, mama alikupa dawa gani labda?
Kuna dawa alipata huku akawa ananiletea, nyingine naoga, nyingine huwa napaka kwenye mafuta naeka na ananipa napaka. Hivyo.
Kwa hiyo kumbe kuna dawa ambazo alikupatia ukioga, nyingine unapaka. Ni dawa zipi, za hospitali au dawa za kienyeji?
Sio za hospitali.
Ni dawa za kienyeji. Na mambo haya yeye ameamua kuyafanya, yupo comfortable kabisa, wala ajali Haogopi kwa kitu chochote.
Mimi tu kaniambia hivyo, bwana, nimeenda huku mwanangu, tumia hizi dawa zitakuweka sawa. Kwa maana yeye mwenyewe kaziamini. Ndio maana amenipa nitumie.
I see. Ah, mambo ni magumu sana, ni magumu sana. Vipi sasa kuhusiana na mumeo Juma ambaye huyu ndo mnagombaniana na ndio ambaye amefanya uweze kuwa hivi? Yeye anasema nini kuhusu hili? Kwanza ana taarifa kuhusu ile ambayo inaendelea kutokea?
Anajua na anakuja nyumbani.
Anajua. Na mama anasemaje akimuona Juma?
Taarifa anayo. Huwa wanakaa tu wanaongea. Yeye na Juma hawezi akamnania akamcommand sana. Ila tu anaongea naye, anamwambia umeona ulichokifanya hichi ni wale wakwe zako. Kwa hiyo mama analaumu tu hivyo, wale wakwe zako ndio wamefanya kitu kama hichi.
Lakini vipi? Bado utaendelea kumkomalia mume wa mtu na umefanywa hivyo? Kwa nini usimwache mume wa mtu aende zake?
Nikipona nitakujibu.
Sasa hivi huwezi kunijibu.
Siwezi.
Mimi nadhani ungemwacha tu mume wa mtu bwana. Wanasema mume wa mtu sumu, na nadhani kama sumu wewe tayari ushaanza kuionja.
Itapona.
Una uhakika gani kama utapona wakati mama yako mwenyewe anashindwa kukutibu?
Huu mkono nauona nilikuwa pata kuunyanyua kutoka hivi nilikuwa siwezi. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu na unyanyua unacheza cheza. Kwa hiyo na uhakika nitapona.
Ah, una uhakika 100%. Ni ishu za kichawi lakini hizo za kishirikina. Una uhakika vipi kama utapona?
Nitapona tu, hata mshirikina mwenyewe pia anakufa.
Nakufa. Ah, kwa hiyo unamwamini sana mama kwamba anaweza kupiga mwingi.
Namwamini mama na namuomba pia Mungu.
Ah, tuwezi kuchanganya mafaili hapa. Yaani huwezi kuchanganya madesa sehemu hizi na hizi, hapana. Tumikia sehemu moja.
Haya, namwamini mama yangu yeye dawa aloniletea.
Ah, kwa hiyo unaamini dawa aliyokuletea mama yako kama itakufaa.
Inaweza kaniponyesha.
Lakini mimi nina dawa nyingine kubwa zaidi. Unaniruhusu nikupe?
Ipi?
Kwanza unaniruhusu nikupe?
Nipe, kuna mgonjwa ambaye amekataa dawa jamani, ukiona hivyo haumwi.
Achana na mume wa mtu utapona.
Na ndio maana nikakwambia hivi, subiri nikipona nitakujibu.
Sasa ukipona hautakuwa hivyo tena.
Na ndio nitakapopata muafaka sasa. Kwamba hapa nilipofikia nifanye hivi, nifanye hivi.
Na ndio utapambana sana. I say. Mambo yanaonekana kuwa ni magumu sana. Mambo yanaonekana kuwa ni magumu sana. Okay. Sister Salama, tunakuona huko katika nyumba ya watu sasa hivi. Uko katika nyumba ya Mama Hadija na upo comfortable kabisa, umeweza kukaa hapa wala uogopi chochote kabisa katika nyumba hii. Hivi.